Ni mechi kubwa kweli kweli. Nani asijue historia ya Cameroon kwenye football nchi? Cameroon ndio the giant. Wako magiant wengine, lakini mkubwa kabisa ni Cameroon. In terms of statistics records. Wanakuja kucheza Alhamisi hapa. Wametuletea mechi kubwa. Tunaangalia mechi Alhamis, sorry, Jumatano jioni Algeria versus Tanzania versus Algeria. Alhamis saa 10 jioni Burundi versus Cameroon, Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo unatarajiwa kuwaona wachezaji wakubwa Burundi. Wenzetu hawa, sisi sio Tanzania, kuna mahali nadhani kama tunakwama hivi, sijui tunakwamia wapi. Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi. Wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa, na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti. Ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Ukubwa wa Burundi nadhani ni sawasawa na ukubwa wa mkoa wa Tabora, lakini wana professional chungu mzima na wanakuja kucheza na professionals wenzao Cameroon. Cameroon najua hawatakuja kitoto, wanakuja full mass. Wana wachezaji wakubwa, wanacheza mpaka maligi ya Kijerumani huko Bayern Munich wapi. Sisi tunaendelea kuomba Mungu, tunakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, sio mechi ya mchezo. Nimeambiwa anayeongoza delegation ya Cameroon atakuwa mwenye rais wao mwenyewe Samuel Eto'o Fils. Umeona how serious kwenye hiyo mechi. Na unajua Burundi sasa hivi sio taifa dogo tena kwenye kimpira. Wametoka kupata sare away versus Namibia. Wanataka points 3 Alhamis. Twendeni wa Tanzania tukaunge mkono. Warundi wanaoishi hapa sina shaka mtakuwepo. Lakini naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa heshima waliotupa kuangalia big match hiyo. Na good luck wameweka kiingilio very friendly. Kiingilio rafiki kweli kweli. 2000 kwa mzunguko. Popular kule ni shilingi 2000 tu. VIP B shilingi 5000. Kawaida huwa tunakaa pale kwa kati ya 15,000 mpaka 20 mechi hizi. VIP A 10,000 tu. Kawaida pale haipungui 30,000. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kuona wachezaji wakubwa, kuona mechi kubwa, inaongeza exposure yako ya kujua football. Tunapenda sana mpira lakini tunakosa exposure ya kujua football. Hatuangalii haya mechi makubwa. Tutaendelea kuzungumza, nadhani tutakamilisha mazungumzo na wenzetu wa Azam kuhakikisha pia Warundi waliopo Bujumbura na miji mingine na mikoa mingine ya Urundi pamoja na Watanzania waliopo majumbani waweze kuona live. Nadhani tutakamilisha haya mazungumzo karibuni, lakini tunaamini Azam TV, tunaamini vyombo vya habari vitatusupport kupromote hii mechi. Itakuwa ni fedheha kama nchi ya Burundi imekubali kutupa hii heshima alafu tusijitokeze kwa wingi pale. Itakuwa ni fedheha, tuonekana hatuko serious. Tutayakimbiza mataifa mengine kuja kuchezea kwa Mkapa pale. Hii mechi naambiwa juzi hata Uganda majirani zetu wengine walikuwa waje kucheza mechi zao za hizi za kufuzu AFCON ya 2023 Dar es Salaam. Bahati mbaya ratiba ikatoka, wao wako group moja na Tanzania. Wakaona oho, sasa hii tabu itakuwa. Lakini nao pia walikuwa waje kucheza hapa. Hii ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa serikali yetu, kwa sababu kuna utulivu, kuna amani. Ndio maana mataifa mengine yanakubali kuja kucheza hapa. Umeona clubs sasa hivi za nchi nyingi zinachagua National Stadium kama home ground, kwa maana Benjamin Mkapa. Sasa tutumie hiyo fursa na hiyo heshima kuwaunga mkono watu ambao wameona Tanzania ndio home ground. Lazima tujae pale. Na Mheshimiwa Balozi, Ni kuahidi Watanzania kiasili nature yao, licha kwamba ni wakarimu, lakini ni watu waungwana. Hiki mlichokifanya lazima kilipwe kwa sisi kujitokeza kuja kwa support. Support kama ndugu zetu, kama jirani zetu, lakini sio tutakuja uwanjani, lakini tutakuja na kuwashangilia. Burundi ikifuzu kwenda AFCON ni heshima kwa East Africa, ni heshima kwa mpira wa CECAFA, ni heshima kwa football ya ukanda huu. Kila siku tunaangalia tu kwenye ma AFCON, ma World Cup, tunaangalia wachezaji kutoka Cameroon, Nigeria, Algeria. Kwa nini tusitengeneze sasa mpango mkakati wa mataifa ya CECAFA kutawala soka la Afrika? We have a good talent. Nani anabisha uwezo wa wachezaji wetu wa Rwanda, Burundi, Uganda? Lakini labda hatuna mikakati ya pamoja ya nchi hizi za CECAFA ku qualify kwenye mashindano makubwa. Sasa wenzetu wanatuletea hii mechi. Narudia kuwaomba tukutane siku ya Alhamis. Tutatengeneza ratiba maalum ya namna ambavyo tiketi zitakavyoanza kuuzwa. Nadhani watu wako kama mfumo ule ule wa Ncard, tutawatangazia kupitia social media zangu, na tutafuta fursa vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa FA ya Burundi pamoja na Mheshimiwa Balozi, tuone tutafanya media tour hapa katika siku mbili hizi kuweza kupush hii mechi. Hii mechi haina Uyanga wala Usimba. Hii mechi ni baina ya timu ya taifa ya Burundi na Cameroon. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa. Sawa ndugu zangu? Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga. Na nitawaomba wenzetu wasije wakaona, nitambia wale wasemaji wa wenzetu wa Simba wana uwezo nao vile vile wanaweza kufanya promotion, watusaidie kufanya promotion. Wana style zao za kisasa ambazo mimi siziwezi. Kwa hiyo wao style zile za kisasa nitamuomba, nitamtafuta yule dogo, mwambie bwana wewe tusaidie push. Na tucheza kama mashariki, au sio bwana? Sisi wote ni wamoja. Mwenzangu ana kauzoefu kapi akakileta, lazima nikatumie hako hako, kanaweza katufaa Burundi kesho kutwa, au sio? Basi niwashukuru sana